Yamesemwa kwamba leo ni siku ya mnada, lakini mwenyekiti wangu wazazi wa wilaya amesema muwe wengi muwe wachache, ngoma itachezwa tu. Kwa hiyo nitasema maneno manne kwa kifupi ili tupate muda wa kuiona na mvua yenyewe hii hapa tu. Lakini la kwanza kwa haraka haraka, ndugu mwenyekiti, tumekuja Chama cha Mapinduzi kwenye kitongoji hiki cha Igogo kuomba ridhaa ya kuchaguliwa tena kuongoza serikali za mitaa. Mwaka 2019 mlitupa ridhaa, tumerudi tena 2024 kuomba ridhaa. Na katika kutafuta dola, nataka niwaambie kwa dhati kabisa, Chama cha Mapinduzi hakina kitu kidogo. Hakina kitu kidogo. Ndio sababu mmeniona mimi mwenyekiti wa wazazi wa mkoa nimekuja kwenye kitongoji cha Igogo. Maana yake tumekuja kutafuta nini? Kutafuta dola. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwenye swala kutafuta dola hakina jambo dogo. Nilisema kwamba kwenye kutafuta dola Chama cha Mapinduzi hatuna kitu kidogo. Ndio sababu mmeona mimi nimefika hapa. Tuna shida katika maeneo yetu mbalimbali, lakini kubwa zaidi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kinatazama kwa jicho la kipekee kabisa kwenye uchaguzi. Mambo makubwa mawili ambayo Chama cha Mapinduzi kinatizama. Kwanza, tunaamini msingi wa amani na utulivu wa nchi yetu unatokana na serikali za mitaa. Utulivu tunauona bila kuwa na serikali za mitaa haupo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi katika kusimamia na kuimarisha amani na utulivu wa nchi yetu, tunataka kuona serikali za mitaa zote zinachukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa wananchi wa kata ya Kabila, Chama cha Mapinduzi kinataka kuona kimeshinda vitongoji na vijiji vyote. Tunataka kuona au tunaamini kwamba tukishinda Chama cha Mapinduzi tutaendelea kusimamia sera ya amani na utulivu katika maeneo yetu. Sio siri kwamba ninyi mnaoishi huku vijijini ndio mnafahamiana, kwa sababu chanzo cha chokochoko hakitokei pale Ikulu kwa mkuu wa mkoa au kwa waziri, ni huku kwetu sisi chini. Kwa hiyo msingi wa uimarishaji wa serikali ni kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimekujeni kuwaomba kwamba ili kiendelee kusimamia kwa unyenyekevu kabisa amani na utulivu wa nchi yetu, tunaomba mtuchagulie viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkituchagulia viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, amani na utulivu wa nchi yetu utaendelea kutamaraki, tutaendelea kuishi vizuri, tutafanya kazi zetu bila mgogoro aina yoyote. Hata huu mkutano wa leo unatokana na amani na utulivu tulionao katika kitongoji chetu. Kama kungekuwa kuna amani hapa, tungeweza kukutana? Singekuwa kuna vurugu, tumesikia huko bunduki huko wapi. Lakini kwa sababu ya amani na utulivu, tunawaomba sana mtuchagulie viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili tukaendelee kuimarisha amani na utulivu. Lakini jambo la pili la msingi katika kuwa na serikali za mitaa ndiko kwenye chanzo cha maendeleo yetu sisi wa Tanzania. Mipango ya maendeleo yote inapangwa kuanzia kwenye serikali za mitaa. Hawezi kuja kutoka tu mtu kutoka huko juu akasema leo tunataka tufanye hivi. Mipango yote inapangwa kwenye serikali zetu za nini? Za mitaa. Na imani na naamini ninyi ni mashahidi. Maendeleo yote yaliyofanyika katika kitongoji hiki cha Igogo au kwenye kijiji chetu cha Kabila na kata nzima ya Kabila ni mipango ambayo mmekubaliana wananchi kwa pamoja. Uongo? Kama mlisema tuna uhaba wa shule, shule iko mbali, mlipeleka mawazo kwa mwenyekiti, mwenyekiti akapeleka kwenye ODC chini ya mheshimiwa diwani, diwani akapeleka kwenye baraza la madiwani, halmashauri na hatimaye serikali kuu, ndiyo mipango yenu ikafanyiwa utekelezaji. Kwa hiyo tunaamini mipango ya maendeleo inaanza Kwenye serikali za nini? Za vitongoji na serikali za vijiji. Kwa hiyo ili Chama cha Mapinduzi kisimamie vizuri hayo mambo makubwa mawili, jambo la amani na utulivu na shughuli za maendeleo, tunaomba mtuchagulie viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika uchaguzi huu ambao utakwenda kufanyika tarehe 27, Chama cha Mapinduzi kinaamini hayo mambo makubwa mawili, swala la amani na swala la maendeleo, ili viweze kuwepo na kupatikana, msingi wake ni serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe wana kitongoji cha Igogo, tuchagulieni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wana kijiji cha Kabila, tuchagulieni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kilichoonyesha na kinachoendelea kuonyesha uwezo wa kuongoza, kinaongoza na kusimamia. Ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo mkituchanganyia viongozi wa aina nyingine, maendeleo yetu tutayachanganya changanya, na mwisho wa siku tutashindwa kufanya maendeleo yanayokusudiwa, afu tuanze kulaumu, oh, sijui ilikuweje iliweje. Kumbe ninyi wenyewe mmeshindwa kufanya yale mambo ya msingi ya kuchagua viongozi ambao wanakaa na kuelewana. Kwa hiyo niwaombe kwa mara nyingine tena, watu wa kitongoji cha Igogo, tuchagulieni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM katika miaka 47 ya uongozi wake, ninyi wenyewe mnakumbuka CCM imezaliwa mwaka 1977. Leo 2010 na 2024 imetimiza miaka 40 na ngapi? 47. Kuna maendeleo makubwa yaliyofanyika. Wale wazee waliokuwepo hapa Kabila miaka ya 60 au ya 70, sio ile Kabila ya leo, uongo. Kwa hiyo maendeleo ni hatua. Wapo watu watakuja kuwadanganya hapa, hakuna kilichofanyika sijui nini, lakini diwani, mwenyekiti wa kijiji, mbunge wamefanya mambo makubwa kwenye maeneo yetu. Tukizungumzia sekta ya afya, ninyi ni mashahidi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia imejenga hospitali za wilaya ambapo kulikuwa hakuna hospitali, imejenga vituo vya afya karibu kila kata, imejenga zahanati karibu kila kijiji na kinaendelea kufanya hivyo. Sasa maendeleo, unapofanya jambo moja unaanzisha jambo jingine. Tumejenga hospitali, tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili itakutaka uwe una waganga. Kwa hiyo lazima tufanye mchakato wa kuajiri waganga. Ukimaliza kuajiri waganga, kuna mchakato wa kutafuta dawa, vifaa tiba na vitenganishi. Kwa hiyo vyote vinatakiwa upate muda wa kufanya. Hata ninyi hapa kwenu kuna mtu anaweza akawa amejenga nyumba kwa sababu Iberene nimejenga nyumba moja nzuri sana, lakini baada ya hapo amesema nyumba nzuri lakini haina nini? Haina choo. Hiyo ni hatua. Amejenga nyumba lakini anatakiwa ajenge nini? Choo. Atamaliza choo, mtasema choo ipo, lakini sasa itakiwa iwe na fence. Hiyo tena ni hatua nini nyingine. Atajenga fence. Sasa hapa angejengapo kabarabara kakwenda wapi? Nyumbani kwake. Hizo ni hatua moja baada ya nyingine. Sasa tusidanganywe na watu wengine kuja waambia bana, miaka 47 Chama cha Mapinduzi hakuna kilichofanyika. Wakatalieni, waambie ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka 47 kuna mambo makubwa mengi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maendeleo tunayazungumzia, hatuyazungumzia kwa maneno tu, lakini kwa vitendo. Ninyi ni mashahidi, kila kona mmeona. Kwenye kata ya Kabila kuna eneo ambalo halijaguswa na maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Kuna eneo ambalo halijaguswa kabisa, iwe barabara, iwe maji, iwe umeme, iwe kilimo, iwe afya, iwe elimu. Kuna mahali ambapo hapajaguswa. Kama ni madarasa yamejengwa, madawati yamenunuliwa, watoto wanakaa maeneo mazuri. Lakini tukumbuke Watanzania tunazaliana sana. Sensa ya mwaka 2022 tunasema tuko karibu milioni 50, lakini ni zaidi ya milioni 60 kwa sasa. Kwa hiyo unapozidi kuzaa mahitaji pia yanaongezeka.
Hata wewe nyumbani kwako umejitahidi kujenga ka slope ka chumba kimoja na sebule, si watoto wanakuwa watahitaji kutokulala sebuleni, wapate chumba kingine cha nje. Kwa hiyo na hiyo ni sehemu ya hatua ya maendeleo. Kwa hiyo kwa sababu tunazaliana, tumejenga vyumba vya madarasa, watoto wakiongezeka tunahitaji tuongeze chumba kingine, baada ya mwaka chumba kingine, baada ya mwaka chumba kingine. Lakini haya yote mnayafanya kwa kukubaliana kwenye maeneo yenu mnayoishi. Kwa hiyo hayo mambo mawili ya muhimu sana katika uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo tunayotaka wananchi wa kitongoji cha Igogo mtuchagulie viongozi wa CCM. Nchi nzima wamekwisha jua na wanajua kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee chenye uwezo wa kuongoza nchi. Niwape tu takwimu ndogo. Katika nchi nzima tuna vijiji 12,333. Katika vijiji 12,333 CCM imeshanyakua vijiji 7,200. Piga makofi kwa CCM. Kwa nini? Kwa sababu maeneo mengi wanaongoza nchi ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Ndio sababu unaona maeneo ya vijiji 7,200 CCM wanasubiri tu kupigiwa kura za ndio na hapana. Na hivyo vijiji vilivyobaki 400 hao vyama vya upinzani. Kuna wale walioko ndani ya chama chetu wanavaa nguo za kijani lakini wanakaroka nini? Wanakaroka kakorosho. Chama hiki kina utaratibu. Ndio chama pekee chenye demokrasia ndani. Acha hawa wanaojiita eti chama cha demokrasia na maendeleo. Hakuna chochote huko. Hakuna demokrasia, hakuna maendeleo. Mkitaka muamini kwamba hakuna demokrasia, hakuna maendeleo, niwaulize watu wa kitongoji cha Igogo na kijiji cha Kabila. Mgombea wa Chadema, mlisikia kuna kikao gani wameitana wanachama wa Chadema kutafuta mgombea anayetokana na chama chao kupeperusha kwenye serikali za mitaa? Wapi walikaa? Kuna mahali wamekaa? Sasa ni yule mtu tu ameona na ukiwatizama watu wa namna hiyo wana tatizo kwenye vijiji, wabishi wamejaa rugagashi tu yani. Wanataka wajifanye wao ndio wanasheria kwenye kijiji, lakini malengo yao sio mema. Hawapendi kufanya kazi, wanagomesha maendeleo. Sasa kwa watu wengine wasiotafakari, kabeike naka hene kete, yule anawapotosha. Lakini Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye demokrasia ndani ya chama. Hawa wagombea wote mnaona, nitawasimamisha hapa baadaye, wamepita kwenye vikao ambapo miongoni mwenu ninyi mmewachagua, wamechujwa vikao mbalimbali, vikaleta vikasema naam, hawa ndio watakao peperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuachane na porojo za hao wanasema demokrasia, demokrasia, demokrasia halisi iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo waje wajifunze ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tumewapa zaidi ya miaka toka mwaka 92 mpaka leo hawajajifunza jambo lolote. Chama kimekuwa chama cha ukoo, chama cha mtu mmoja. Kwa hiyo kule hakuna demokrasia. Kwa hiyo watu wa namna hiyo tuwakatae, kwa sababu hawana lolote la kuja kutuambia, hawana lolote la kuja kutufundisha, isipokuwa wao waje wajifunze ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo demokrasia iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, wagombea wetu wamechujwa kupitia vikao mbalimbali na hatimaye tumewaleteni ninyi wananchi. Kwanza mpitia kwenu ninyi wanachama. Sasa hiyo ni takwimu tu ya vijiji, lakini kwenye nchi nzima tuna vitongoji 60,000. Katika vitongoji 60,000 CCM ilishachukua vitongoji 40,000 na baadhi ya vitongoji viko kwenye maeneo yenu huku, wanasubiri tu kupiga kura za ndio na hapana. Sasa uone kama vitongoji 60,000, Chama cha Mapinduzi tayari kina vitongoji 40,000. Wewe tunakuchagua uende ukafanye nini? Tunakuchagua uende ukafanye nini? Ukashirikiane na nani? Sasa wamekuja na propaganda moja ya hovyo. Mchukue tahadhari. Pale Palipo na mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi, wanawahamasisha wananchi wakapige kura za hapana. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wakija kwenye maeneo yenu, mwakatae, mwambie sisi tunakwenda kuchagua kiongozi wa Chama cha Mapinduzi aliyepitishwa kidemokrasia, na ndio sababu amebaki peke yake, kwa sababu sheria inatutaka tu tupige kura za ndio na hapana. Sisi tunakwenda kupiga kura za kutosha za ndio ili Chama cha Mapinduzi kishinde kwa 100%. Hiyo ni rai yangu kwenu. Kwa hiyo kwa takwimu hiyo itawaonyesha tu kwamba katika nchi nzima bado Watanzania wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na ninyi watu wa kitongoji cha Igogo, kata ya Kabila, niwaombe kwa uchache wenu, lakini nyie ni wengi. Kwa uchache wenu, lakini ninyi ni wengi, mkawe mabalozi. Nendeni mkawahamasishe wananchi wa kitongoji cha Kabila, kitongoji cha Igogo na kata na kijiji cha Kabila, wakakichague Chama cha Mapinduzi. Wakakichague Chama cha Mapinduzi. Katika kuzingatia hayo, ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hasa wagombea na viongozi wote, kesho kutwa vituo vinafunguliwa saa 2 asubuhi. Kwa hiyo akina mama, asubuhi mapema, kama tunapataka ule wa bademi yangu, uwe tayari wa bademi. Saa 1 umeula. Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu tawi, balozi, wewe uwe wa mwisho kwenda kupiga kura. Amka asubuhi, tembelea wajumbe wako, wananchi wako wote kwenye ubalozi wako, wahamasishe, wapeleke wakapige nini? Wakapige kura. Ukishajiridhisha kwamba kwenye ubalozi wangu kati ya watu 100, kati ya watu 70 au 100 wameshapiga kura, sasa wewe ile saa 8 nenda kwenye kituo, sasa ndio mtu wa mwisho kwenda kupiga kura. Hapa kwenye kitongoji hiki cha Igogo mmejiandikisha watu karibu 600. Karibu watu mia ngapi? 600. Lakini mtaji wa CCM hapa tuna watu karibu 300. Kwa hiyo tuna mtaji wa kuanzia kusema CCM tutashinda ushindi wa kishindo. Lakini ili tushinde, sasa hivi wameanzisha kanuni, tutaibiwa kura, tutaibiwa kura. Sisi hatuibi kura na hatujawahi kuiba kura. Tunakupiga kwenye nini? Kwenye sanduku, kwa sababu ndio chama chenye mtaji pekee kuliko vyama vingine vyote. Huyo wa Chadema muulize ana wanachama wangapi hapa. Sisi tunazo mpaka takwimu, tuna wanachama zaidi ya 300. Sasa tukienda kupiga wanachama wa CCM tusitari tulishamshinda. Tayari tulishamshinda. Kwa hiyo tutashinda kwa ushindi wa kishindo. Lakini ili tushinde, ni waombe tutoke asubuhi kwa umoja wetu, twende tukapige kura. Kwa hiyo kama nilivyosema, mabalozi, wewe mtu wa mwisho kwenda kupiga kura. Unatoka asubuhi nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, tojage tojage tojage. Ukihakikisha umemaliza watu wako wote, basi na wewe ndio unakwenda kupiga kura. Kwa hiyo katibu tawi simamia hili, viongozi wa tawi simamianeni. Kwanza mtaji wetu ni wanachama wenyewe. Kufika kwenye saa 12 hivi, mtu ameshalia anapiga mwano tu, sisi tunaimba yena yena. Siku imefanyaje? Imeisha. Atalalamika ameibiwa, ameibiwa, lakini mumwambie kwamba CCM ina mtaji. Umeshindwa kiuhalali. Kwa hiyo hizo propaganda watakuja nazo, lakini niwaombe sisi tujitokeze tu kwa wingi kwenda kupiga kura. Ndugu zangu, mimi nimekujeni kuwaombea kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Nimefika hapa nimekuta wagombea baadhi ya nafasi ya halmashauri ya kijiji wameshasimama kuomba kura. Na mimi nianze na kundi la wakina mama. Hebu wakina mama tusimame hapo, wale wagombea wote wa Chama cha